Kuwaelimisha wenzetu kwa yale tuliojifunza, ili impact yenu pia isiishie kwako peke yako, ikaonekane. Hapa nilikuwa nasema watu 100 hivi, kila mmoja akielimisha wenzake 10 tu haya aliyoyafanya, maana watu 1000 watakuwa wamebadilika. Hii ni hatua kubwa sana. Lakini nakubaliana na mkurugenzi hapa, na ni mtazamo ambao hata mkuu nani mwezeshaji anasema ni mtazamo upya. Najua zamani kuna vitu tulikuwa tunafikiri ni vya ngazi fulani, lakini sasa kumbe mkuu wa mkoa amestaarabika kwa sababu amefundishwa. Lakini wale unaoongoza unawaelezea hawaelewi kwa sababu wao hawajajifunza. Kwa hata kuongoza inakuwa ni kazi na mabadiliko yanachukua muda mrefu, kwa sababu hao wanaoeleza wenzangu hawajui kwa nini nataka mabadiliko wakati mimi nimejifunza. Kwa sasa hivi mtazamo wa vitu vingi sana kwenye nchi yetu umebadilika. Leo tunasema juu ya diplomasia. Kwa kumbe tulikuwa tunafikiri masomo ya watu wa ngazi, kumbe hata mwananchi wa kawaida akijifunza hii, yani mabadiliko yatakuwa ni ya haraka, kwa sababu naye atakuwa sehemu ya kuchukua hatua yeye mwenyewe. Lakini sasa hivi mnasikia hata kwenye ulinzi mambo ya nje, sina kazi nyingine. Lakini wakasema mbona haya mambo watu wengi wanatakiwa wayajue, sio peke yetu. Mbona wengi wanatakiwa wafuate hizi taratibu, wengi wanatakiwa wastaarabike. Wakaona kuna gepu, wao wakasema hem, tuanze. Ni ubunifu mkubwa sana. Sina hakika sana, ataniambia mwalimu kama vijana wengi wameanzisha, maana mimi najua wengi walikuwa wanataka itifaki wanaenda chuo, yaani wanakuja chuoni au nyie mkianzisha program vifupi, lakini sikuwa naona kama kuna kundi la watu wengine wa kujitegemea wameanza. Labda wewe utatuambia. Lakini mwaka jana nikaona mwamko unakuja, na sasa Hussein kaanzisha na wengine ndio wanatamani watakuwa wengi baadaye labda. Na wanasema ubunifu ndio kazi kubwa, lakini watu wanaoiga ubunifu wa mwingine ni wengi kuliko wale wanaobuni. Labda baada yake watafuata, lakini ni jambo la kupongeza sana. Nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nafikiri hizi siku tatu za itifaki mtakuwa mmejifunza kwa nini watu tunampongeza rais sisi tukiwa tunaanza kuongea, sio? Ni icon ya nchi yetu. Hiyo chochote kinachofanyika, hata nikifanya mimi, ukifanya wewe, kikileta picha nzuri kinampa yeye credit kwa sababu ndiye anayetuwakilisha duniani. Kwa hiyo tunampongeza sasa, na nyie najua sasa hamtakuwa kati ya wale wanaosema kila akiongea anaanza rais hivi amefanya nini, kila kitu anasema. Maana wananchi wengine huwa wanasema yani hao wana akisimama tu oh rais. Nyie mtakuwa sasa ni kati ya mlioungana na sisi kusema, si ndio? Lakini tunampongeza si kwa sababu tu tunataka kusema, tunampongeza kwa sababu na yeye yako mambo amefanya. Mimi nilikuwa naendelea kutafakari kwa nini mwamko wa mambo ya itifaki umekuwa mkubwa sasa. Nikaona kiko kitu amekifanya kimepelekea mahitaji ya watu wa kujua itifaki kuwa wengi. Yeye alipofungua nchi, sisi tu mfano wa Dodoma hapa, watu wanaokuja kila leo, mimi nikikaa ofisini kila siku wiki nitapokea mabalozi wawili watatu, nitapokea wawekezaji si watu wa nje, nitapokea mikutano ikutosha na nini. Naona tu Arusha hivyo, naona Dar es Salaam na mikoa mingine naona. Sasa wote hao tukiwa na mikutano, tukiwa na nini, tunataka watu wa kutuongoza, watu wa kuongoza wageni, watu wa kufanya nini. Kwa hiyo hii yeye alipofungua nchi amefungua kwa namna ambayo yeye alisema, lakini impact yake imetugusa hata sisi ambao tunahitaji watu wa kuongoza ile mikutano na taratibu zingine ziende vizuri. Kwa hiyo hata kwa leo tunalo jambo la kumpongeza kupitia mambo haya ya itifaki. Na mnaona kwa katika historia za miaka mingi iliyopita, leo tena tunapokea sasa wageni wa marais 25 toka nchi za Afrika. Naambiwa mawaziri wa fedha na mawaziri wa mambo ya nishati 60, sio kitu kidogo. Ni kwa sababu ya utashi na namna anavyofanya kazi. Lakini nishukuru mwalimu, mmesema machache mliofundisha hapa kwa protocol ustaarabu. Naamini wengi wamestaarabika sasa, na nini kafurahi maana mkanikumbusha na mimi nilipokuwa nasoma itifaki huko nyuma, ilikuwa ni kipindi kinachekesha na kinafurahisha sana. Sababu unaposoma mwalimu akitoa mfano unajiangalia, ni mimi hapa.
Ni mimi. Lakini sasa naamini umefanya watu hawa wamestaarabika na wamekuwa sasa ni watu wengine. Watu wanafikiri ustaarabu unakuja wenyewe. Mara nyingi watu nje huko ukiongea nao wanafikiri ustaarabu unakuja wenyewe. Mifano midogo tu niseme, tunajenga majengo mazuri sana, lakini unakuta watu hawana mafunzo ya kuambia majengo haya ili yatunzwe yadumu yanatakiwa yatumikaje.